Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Diamond Platnumz, naye pia leo ameamua bana kwa surprise mashabiki zake kwa sababu walikuwa wanalia sana, Diamond bana, mbona upo kimya sana siku hizi, mbona hutoi ngoma, vitu kama vile. Tuliweza kuona juzi aliweza kuachia walioachia video ambayo ameshirikishwa naye pia ilikuwa ni ya Mr Flavour, Fally Ipupa pamoja na Diamond Platnumz. Ile kwa tukasema sio ya kwake, lakini mashabiki zake pia nahisi walienjoy kwa sababu pia mle ameonekana na ameimba fresh, amecheza fresh, kitu kama vile. Sasa naye pia ameona sio case kwa sababu mashabiki zangu sasa hivi wanalia sana, wanahitaji kupata kitu kutoka kwangu. Na ukiangalia Diamond kuachia ngoma yake ya mara ya mwisho ilikuwa ni Wa ambayo aliachia mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa hiyo alikuwa hajatoa ngoma nyingine tena kwa ajili ya mashabiki zake waweze kuenjoy, kuburudika, vitu kama vile. Sasa asivi ukiangalia inaelekea mwezi wa saba, asivi mwezi inaelekea mwezi wa saba ya karibia mwezi wa saba hajaachia ngoma. Kwa mwaka mzima alikuwa hajaachia ngoma. Sasa ameona isiwe case, amebidi na yeye aweze kuachia ngoma kwa ajili ya mashabiki zake, na ngoma yenyewe inaenda kwa jina la Kamata. Ngoma of course mimi nimeipenda kwa sababu inachezeka, ni ngoma fulani ambayo inachezeka kwa wale ambao wanapenda zile nyimbo za kusikiliza. Naona hapo kidogo unaweza mkasema kwamba hiyo ngoma sio haiko poa, lakini kwa wale ambao wanapenda vibe la kucheza vitu kama vile, hii ngoma kikweli ni nzuri, inachezeka. Kamata kama Kamata. Mtu wa kwanza kabisa kuiposti iweze kupostiwa kule kwenye page ya WCB. Baadaye nikamwona pia RomJons akaja kuiposti na kuandika ujumbe akasema kwamba oya, amkeni amkeni, mdogo wangu kashaanza mambo. Anaambia kwamba mashabiki, oya amkeni, mdogo wangu kashaanza mambo, kaachia kitu kipya kama vipi? Nenda YouTube kwa Mondi utaikuta. Baada ya kusema hivyo RomJons naona watu walikuwa ni wengi sana, maoni yao, kila mtu ameongea la kwake. Kuna watu wameappreciate ngoma ni kali, kuna watu wamesema kwamba ngoma mbona yenyewe imepoa sana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanategemea labda ngoma iwe kali zaidi na zaidi na zaidi, lakini sasa wamekuta ni tofauti. Lakini naamini hapa hata kama utaiona ni tofauti, anasindikiza kuelekea kupokea albamu yake ambayo inatoka mwaka huu, hatujajua inatoka lini, lakini ni mwaka huu. Kwa sababu wameamua kuachia ngoma. Alikiba naye jana aliweza kuachia ngoma Salute. Kwa maana yake naye pia anaelekea kutoa albamu yake. Kwa na hizi hani kama vile utangulizi, ni kama ni movie basi ni majina yanaanza kutiririka yanatoka. Sasa baada ya kusema vile RomJons, huyu hapa watu wamekuwa ni wengi sana kwenye comments hapa. Mtu wa kwanza kabisa anasema kwamba amkeni bana, Simba amewasha huku. Huyu anasema kwamba mbovu sana ngoma sio kali. Akasema kwamba kumekucha. Huyu anasema kwamba ni shida, kuna watu watatupigia saruti mwaka huu jamani. Huyu akasema kwamba RJ the DJ mtu mbovu. Akasema kwamba leo ni leo, mambo ni moto. Huyu anasema kwamba njoo huku mdogo wangu, ona mambo sasa ameshakuiva. Diamond Platnumz kaachia kitu. Akasema kwamba anawatisha na Royo anaachia Kamata. Huyu mpuzi kweli, kwamba Diamond alitutisha na ngoma moja ambayo inaitwa Royo, lakini kaachia Kamata, kwa maana yake Royo kaipiga pembeni, vitu kama vile. Kwa maana nyimbo zipo nyingi, ni maamuzi kwamba yeye anatoa ipi anafanya au ifuate ipi, au ile huenda Royo ndio iliishia vile kwamba baada ya kutoa kile kionjo akawa amepiga chini, hakutaka tena iendelee kutoa upload tena YouTube kwenye account yake kitu kama kile, akasema acha tu niache hivi hivi. Akasema worldwide music, utaona wale wanamuziki wa Tandahimba sasa shobo zao zitakapoanzia. Akasema kwamba copy paste, anasema amekopi na kupaste kwenye ngoma si ya Jua Kaligenge, si ndo nani. Anasema kwamba Kamata ni moto. Anasema kwamba RomJons wamekuchosha sana, ndio maana wameamua uachie. Sio RomJons bana, ni Diamond. Anasema kwamba tunawatanguliza bonus track tuliyorekodi mwaka 1889, subirini tukianza shusha za mwaka 2050 mtaelewa tu, sisi ndo WCB. Unasema kwamba hakuna ngoma hapo, kazingua sana mwamba kiukweli. Unasema kwamba kwa nini uwe single? Okay, matangazo. Unasema kwamba caption zako tu ndo zinanifurahishaga mwamba, we mzee ni moto sana. Unasema kwamba ya leo mbona kiboko sana jamani. Unasema kwamba hamna wimbo hapo, ngoma yenyewe imepoa kama nini. Unasema kwamba chuma mpya hiyo, Diamond Platnumz mzee ni moto. Unasema kwamba Simba we ni fire. Unasema kwamba kama tia chini malizie tu, kiki ya gari imebuma, umeamua uje na saluti. Okay. Kwamba kiki ya gari imebuma, umeamua uje na ngoma, lakini saluti bado imekufunika, ambayo ni ngoma ya Alikiba. Wanasema kwamba ngoma mbaya sana kiukweli, sijawahi kuiona. Wanasema kwamba wow, Simba tupe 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 mambo. Wanasema kwamba oyo. Huyo anasema kwamba huyo mdoli anacheza kama Enjonyigo.
Kwa sababu kwenye ile lyrics, kwa sababu ametoa ni lyrics ile, kuna mdada fulani ambaye anacheza pale, anasema kama anacheza kama Angel Nyigu. Anasema kwamba kimesha happen huku wakati wao wanajivika magamba ya kobe, mtu wa kazi anakamata tu aisee, ni moto. Anasema kwamba habari za mchezo. Okay, anasema mbona Chibu, okay. Anasema kwamba eti mdogo wangu, ila we jamaa wewe una mambo ya ajabu sana. Yeah, of course mdogo wake. Anasema kwamba Navy Kenzo ameiga kwa Navy Kenzo ile katika katika wakati katika kati. Huenda kweli zinafanana lakini sijasikiliza vizuri. Nasema kama nikaanza kufuatilia kama inafanana, lakini ninachoona tu mimi ni ngoma nzuri. Kwa wale wataalamu wa kufuatilia ndio watajua kama inafanana na ngoma ipi. Huyo anasema kwamba mbona kamata ngoma ya taifa na wanachuo ni kamata tu jamani, huku kwetu ni moto. Huyo anasema kwamba aache kutuzoea vibaya mashabiki zake, kanyimbo kana dakika 2 jamani. Amekosea sana. Huyo anasema kwamba RJ, kwani Diamond mchawi kweli au mbona sielewi? Anasema kwamba awote mambo ni moto. Huyo akasema kwamba watauana da, sitaki kuelewa mwaka huu watu wameamua. Huyo akasema kwamba kumekucha. Anasema kwamba hii alisema ya mademu bana. Huyo anasema kwamba anasemaje? Anasema naiomba hii nyimbo bana iseni moto. Akasema kwamba kamatika kamata RomyJons RJ the DJ, hii ngoma ni moto. Anasema kwamba nyimbo kama hizo za kuimba Van Boy bana, Diamond nimezingua. Huyo anasema kwamba nimekamata kiuno asubuhi nimepiga tayari. Anasema kwamba kamata ni moto. Akasema kwamba RomyJons tunakamata Mwizman. Anasema kwamba oya hatari tupu, kamata ni moto, kamata ni hatari. Anasema kwamba ngoma na nusu, ili goma ni la hatari sana. Anasema hii remix ya kamatia chini au mbona sielewi. Yeye akasema kwamba oya bara bara sekaandika ni oya balaa jingine limeingia in town, Chibu Bin Laden we ni moto. Yeye akasema kwamba kamata kamata kamatika kamata ui hadi usingizi umeisha, wacha nikamatie sasa, mambo ni moto, Diamond tutatua mwaka huu. Yeye akasema kwamba hatujapenda hiyo ngoma kiukweli, sio nzuri. Yeye akasema hii ni remix ya kamatia chini, mbona mimi sielewi jamani. Yeye akasema kwamba du, mwamba katuangusha kiukweli, labda tusubiri video maana lakini kwenye ngoma hii kazi ngua. Huyo akasema kwamba mbona kama Tetema remix, mbona sielewi jamani, mwamba Diamond pata mzee unatuangusha sana. Kwa kila mtu anaongea la kwake kulingana na jinsi alivyosikiliza. Kuna watu wanasema kwamba inafanania kamata chini ile ya kina Navy Kenzo. Kuna wengine wanasema kwamba katika pia ya Navy Kenzo. Kuna wengine wanasema kama ni kama Tetema ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Sasa huenda wewe pia unaweza ukaisikiliza ukaona, je, hiyo ngoma ni ya nani? Inafanana na ngoma ya nani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Tukutane na baadaye endapo Mola akijalia.